Bana kwa uko vizuri?
Kama kawaida. Niko fresh kabisa.
Mapema tuko Lupaso hapa.
Saa 6 tu nishafika Lupaso. Sasa ubaya ubwela huu kila eneo unatakiwa uwepo.
Ndio.
Watu watakiwa waelewe Simba. Watakuwa watu waelewe Simba kwa Simba ni nini? Simba ni nani? Unaelewa, huyu ni mfalme wa mwitu. Kwa hiyo sisi hao wengine ambao wanaleta mpira ambao haupo kwenye nini, kwenye wanaleta maneno ambayo hayapo kwenye mpira, tunawaambia kabisa wajipange. Tarehe 8 kuna kitu kitakuja kutokea cha ajabu sana.
Leo bado hamjamaliza za tarehe 8.
Hii mechi ya leo mwenyewe wanajua wamekuja kukamisha ratiba tu.
Eh?
Sasa Simba kuna kutuzuia? Simba kutuzuia hayupo. Yaani Simba kutuzuia sisi hayupo kwenye ligi, kombe la shirikisho, simeelewa. Wenyewe wanaanya huko sasa hivi wanasema dai bwana hii Simba inakuwaje? Unaelewa?
Unajua Azam usichukue poa, ujue Azam wewe.
Timu sasa kamshinda Coast mtoto mdogo juzi tu hapo. Unaelewa? Azamu sema wale wamebarikiwa tu kupata uwanja, lakini vitu vingine hawaviwezi. Mambo ya mpira waachiwe tu, wangewafanya kazi zao za kuuza askrimu. Bakhresa takiwa afungulie wale wote, wape madeli ya kuuza askrimu wale wachezaji wa Azam. Wachukue madeli wauze askrimu au vile vibaskeli vile. Watembeze lambalamba barabarani.
Eh?
Sasa mambo ya mpira hayawezi. Sasa kama timu ambayo imekosa kucheza makundi club bingwa wala shirikisho, je, kucheza makundi Azam. Sasa wanakosa nini wale? Kwa wale kila kitu wanapata, wanakosa kitu gani? Ha? Wanakosa kitu gani? Ha?
Kila kitu wanapata.
Kila kitu wanapata, wanakosa kitu gani? Wao wanatakiwa kazi yao. Bakhresa wape wale wachukue wote madeli.
Wauze.
Wauze askrimu.
Dharau hizo.
Mpira si hawajui. Sasa timu gani? Sasa kama Namungo imecheza makundi. Haya, Namungo, uwekezaji wa Namungo na Azam unafananisha? Nani yuko juu? Azam si ana uwekezaji mkubwa? Haya, sasa Namungo kama imecheza makundi, Azam hajawahi kucheza makundi, klabu bingwa wala shirikisho tokea imeanzishwe.
Mwakimbia Mwenge mmekuja hapa.
Sasa hatujawakimbia kutokana na ukubwa wetu, tunakuwa na mashabiki wengi Simba Sports. Ndio maana tumeomba TFF, tumepeleka barua bana, sisi ule uwanja wa KMC mdogo. Kwa hiyo hii mechi hii Mzizima Dabi, hii mechi ni kubwa. Kwa hiyo tunataka tukaomba uwanja wa Benjamin bwana, kwa sababu ndio uwanja mkubwa ambao unaingiza watu wengi, watu 60,000, umeelewa? Tunashukuru bwana TFF wamekubali ombi letu. Basi leo angalia soka safi hapa.
Baadaye msio na visingizio.
Yaani zile kwetu tulipiga goli 2 kule. Leo anakula chuma 3 na kuendelea ni 3 plus.
Hapa hapa.
Hapa uwanja huu.
Msisingizie.
Uwanja, yani mama angekuwa anatoa kila goli, kila mechi goli kama hizi mechi kubwa kubwa za dabi dabi hizi. Basi leo tungechukua hata milioni 30 40 hapa.
Kwa Azam ya Akaminko Faisal.
Asa Akaminko mchezaji gani babu? Pale kuna Yusuf Kagoma ambao Yanga mpaka kesho wanamtaka, sio leo, mpaka kesho wanamtaka Yusuf Kagoma.
Yanga Hamdi anamtaka Kagoma. Anacheza nafasi ya nani pale?
Asa yule mzee Aucho, shughuli unaona kabisa mwili unataka, akili inataka, mwili hautaki. Anakimbia kama ana matende uzito.
Anakusikiliza huyu, anakuona.
Anione sana, nawaambia kabisa, tunamwambia engineer. Kawapiga sana watu wa Yanga msimu huu. Wewe kamchukua Chama, eti Chama akafikisha nusu finali, kweli si uongo? Jamani, hivi mpira kweli Chama akafikisha nusu finali? Yuko kwenye ubora, Chama kaja Tanzania na Rasta, ukumbuki? Tumesha robo finali mara ngapi na Chama tuko naye hapa. Anafunga goli bora yani.
Bala lako hujaliona jana.
Bara gani mechi za nyumbani zile. Wenyewe kwa wenyewe.
Mna wangapi leo?
3 plus. Yaani 3 na kuendelea kama unaenda kwa mambo yenu yale. 3 na kuendelea.
Shukrani.
Unaona hii Simba Sports imekwambia nini huko? Weka mbali. Weka mbali na watoto. Unaelewa Mo Simba, weka mbali na watoto. Yaani Simba hawa watoto wadogo sisi hawezi kutusumbua. Simba ya Jobe, Baba Karisa, Fredi, funga funga. Tuta pale sijui sawa wadogo. Tumemtia chuma 3. Sasa Simba Elia Mpanzu.
Musa Haina noma.
Kibudi mkandaji.
Haina noma.
Bwana Kapombe ni hatari.